Ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara hii ya Magadi pale ambapo wanafunzi wa Multimedia University wamekuwa wakizozana na maafisa wa polisi hapa kwa kupinga ama wakipiga kelele kwa sababu ya mmoja wao kuuawa katika ajali ya barabarani iliyotokea hapo siku ya Jumapili.
Hali ikawa ni mguuni ponye pale maafisa walipojaribu kuwarejesha wanafunzi hao chuoni ili kufungua barabara. Hata hivyo, machungu waliokuwa nayo wanafunzi hawa hayakuwakubali kurejea chuoni, wakasalia langoni na kuanza kuwapiga mawe maafisa. Kwenye patashika hii, afisa huyu akajipata pabaya baada ya kulengwa jiwe la kichwa. Moja kwa moja akapelekwa hospitalini. Hasira ya maafisa ikiwa tayari kesha chokorwa, waliofukuza wanafunzi hao wakilipua vitoa machozi na kuwarejesha chuoni.
Baada ya muda, maafisa hao waliwashinda nguvu wanafunzi waliokuwa wakiandamana nje ya chuo hiki, na sasa wameingia ndani ya chuo chenyewe huku wakipiga vitoa machozi na wanafunzi wakiendelea kurusha mawe.
Kile kilichoonekana wanafunzi kushindwa nguvu kikawa mbinu yao ya kwenda kupanga mashambulizi mapya. Wakaja wakirukaruka kwa nyimbo za kusuta maafisa. Wimbo ukageuka kuwa kuwafurusha maafisa wa polisi kutoka chuoni. Maafisa nao wakapiga hatua za nyuma wakionekana wameshindwa nguvu. Hao tena wanafunzi nje barabarani. Wakati huu wakiwa wametangaza vita wasiogope hata milio ya risasi.
And we are telling Ongata Rongai Sacco and all Manganyas that NTSA and the CEO Lee Kinyanjui, we want you to come and transfer all NTSA officers in Langata Road.
Ilichukua juhudi za kikosi hiki maarufu Rapid Deployment Unit kuzima ghasia hizi kikamilifu. Hatimaye wanafunzi wakasalimu amri. Naibu kamishna wa kaunti ya Nairobi aliwaonya wanafunzi kutozua rabsha tena, akiahidi kuwa hatua madhubuti zitachukuliwa kuhakikisha haki inapatikana.
We call upon all the school management and the student leadership to ensure that they maintain peace as the government takes action against that transport company and against all the other transport companies operating along this particular road.
Aidha, wanafunzi hawa wameapa kujumuika na wakazi wa Rongai katika maandamano dhidi ya utovu wa nidhamu barabarani na haswa kwa madereva wa matatu katika eneo lao Alhamisi hii. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.